Au sadaka. Sasa somo letu litahusiana na mambo ya zaka, fungu la kumi au fungu la kumi, maana zaka ndio fungu la kumi, lakini na sadaka moja. Katika kitabu cha, naomba msomaji basi utakuwa unanisaidia, katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10. Msomaji basi utanisaidia katika kitabu cha Malaki sura ile ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10.
Anasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Leteni zaka kamili ili kiwemo chakula nyumbani mwa Baba. Mfanye hivyo muone kama sitawafungulia milango ya baraka, mkinijaribu katika fungu hilo, mkimtolea hiyo zaka, yani fungu la kumi. Sasa hii amri tunaiona kwamba inazungumza kwamba hapa wanapangiwa kutoa sehemu ya fungu la kumi. Wanapangiwa namna ya kutoa kiasi wanatakiwa kutoa, kwamba ukipata laki basi sehemu ya kumi utatoa 10,000. Sasa cha muhimu ni kwamba kwanza unatakiwa kujua wakati sheria hii ilipoagizwa na ni wakina nani waliopewa hiyo sheria ya zaka au fungu la kumi kuichukua. Wakina nani sasa walitakiwa kuchukua hiyo zaka au fungu la kumi? Tayari wamesema watoe zaka, watoe fungu la kumi, wamjaribu kwa kutoa fungu la kumi. Hiyo ni sheria inawahusu wakina nani? Wanaoambiwa hapo ni wakina nani na wakina nani waliamriwa? Wakina nani wanatakiwa kukusanya hiyo sadaka? Wakina nani wanatakiwa kuchukua hiyo sadaka? Maanake walioamriwa kuchukua hiyo fungu la kumi ni wakina nani? Katika kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 4 kuna kitu anaongea hapo, anasema wasisahau sheria waliopewa. Naomba msomee Malaki sura ya 4 mstari wa 4 kabla sijaendelea, ili tujue wanaambiwa wakina nani na
Anasema, ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam amri na hukumu.
mstari wa 4. Ikumbukeni sheria niliyomwamuru mtumishi wangu Musa. Kwa kumbe hizo ni moja kati ya sheria, maana kulikuwepo na sheria ya zaka au sheria ya fungu la kumi. Hasa hii ni sheria ilikuwa Mwisraeli lazima atoe fungu la kumi kwa Mlawi, kwa sababu Mlawi alikuwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Huyu Mlawi ambaye alikuwa ni mtoto mmojawapo wa Yakobo, alikuwa anaitwa Lawi. Familia yake ilichaguliwa kwa ajili ya kusimama kwenye madhabahu, maana yake kubeba agano la kazi ya Mungu. Sasa wao walipewa kutenda kazi tu shambani mwa Mungu, sio kwenye mashamba mengine. Kwa hiyo hawakujishughulisha na mambo mengine, walipewa kazi ya kufanya katika kazi ya Mungu katika madhabahu. Sasa hawa ndiye anasema kwamba ikumbukeni sheria msiisahau, ambayo mmepewa. Moja ya sheria ni ya zaka, yaani fungu la kumi ilikuwa ni sheria. Sasa wakina nani ambao walichukua hiyo pesa waliotakiwa kupewa? Je, ni sasa ni sisi, ni wachungaji, ni maaskofu ndio wanatakiwa wachukue fungu la kumi? Tuone katika Ibrania sura ya 7 mstari wa 5. Kitabu cha Ibrania sura ile ya 7 na mstari wa 5.
Anasema, na katika wana wa Lawi nao wale waupatao kuhani, wana wa amri kutoa sehemu ya kumi kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu.
Asema wana wa Lawi wana amri ya kutoa fungu la kumi. Wao wana amri ya kutoa fungu la kumi. Kumbe waliokuwa na amri, waliotakiwa kuchukua fungu la kumi, anasema kwamba ni wana wa nani? Wana wa Lawi.
Kwa nini wao wachukue? Kwa sababu walikuwa na kazi moja ya kutumika madhabahuni. Sasa hawa kwa kuwa walikuwa wanajishughulisha na swala la kutumika madhabahuni, na ndio maana nimetangulia kwanza, unatakiwa kujua wakati sheria hii ilipoagizwa na ni wakina nani waliopewa hiyo sheria ya kuchukua hilo fungu. Kwa nini walipewa wachakua Walawi? Kwa sababu Walawi walikuwa wanatumika kwa kazi moja tu, maana wana ukuhani. Hapo katika Ibrania amesema kwa sababu wana ukuhani wa kutoa, hawa ni makuhani. Kwa wana Walawi walikuwa makuhani ambao makuhani wakuu walikuwa wanaingia mara moja mahali patakatifu pa patakatifu kila mwaka. Sasa hawa shughuli yao ilikuwa kwamba watoe fungu la kumi, wapokee fungu la kumi ili kwamba wao litumike katika maisha yao na utendaji wa huduma yao ya kiutumishi. Kwa sasa wakati wao wamepewa hilo fungu, sehemu ya fungu la kumi, ili wapewe na ndugu zao ambao ni Waisraeli, watoe fungu la kumi kwao. Sasa wakitoa fungu la kumi ili waishi kupitia hilo fungu, kwa maana kwamba kwa sababu wao walitumika kwa kazi ya Mungu. Kwa waliopewa amri ni wale waliopewa ukuhani mkuu, yani Walawi. Kwa ndio waliokuwa wana amri ya kupokea lile fungu. Sasa wengine hiyo ni amri wamepewa Israeli wafanye kwa ndugu zao ambao wana ukuhani. Sasa leo tunapokuwa tunaona kwamba kuna sehemu ya fungu la kumi ambalo ni fungu la kumi, ni sheria ambayo imepangwa kiasi inachotakiwa kutoa. Kwenye sheria ya Agano la Kale, maana yake wamepewa utaratibu utoe shilingi ngapi kutoka kwenye shilingi ngapi. Kwa hii sheria inakuamrisha ufanye hivyo. Je, kwenye sheria ya Agano Jipya ndivyo inavyosema. Kwa sasa leo tunataka kuona kwenye sheria hii, tuendelee nayo kwamba kumbe sheria hii iliwahusu na kuagiza wana wa Israeli waitende kwa wana wa Lawi walio katika ofisi ya ukuhani ambao ni ndugu zao. Kwa wale waliokuwa katika ofisi ya ukuhani ndio waliokuwa wanapewa fungu hilo la kumi. Sasa leo mtu akikwambia chukua, labda nakupa bahasha ili ukatoe fungu la kumi, sehemu ya kumi ya kazi yako, lazima ujiulize swali kwamba sasa hii fungu la kumi nampa nani? Kuhani ni nani? Wakati wale wana Walawi walichaguliwa kuwa makuhani waliokuwepo watumike kwenye kazi ya ukuhani. Hasa ndio waliokuwa wakipewa hiyo sehemu ya fungu la kumi au zaka. Hasa leo mtu na waliamuliwa wakina nani? Maana yake wametajwa hapa wana wa Israeli watoe fungu hilo la kumi, lakini hakusema kwa mataifa. Kwa sasa kama fungu la kumi ndio waliamuliwa wao watoe, tunakuja tunachua kwamba sasa inakuwaje sasa leo watu kwa faida yao wenyewe wanaamua kwamba sasa watu watoe zaka. Unapata laki basi ulete 10,000, utoe shilingi kadhaa ili kwa faida ya watu wengine, ni kwa faida ya watu kadhaa. Sasa kwa faida ya yetu sisi ni tofauti, kwa sababu unaweza ukatoa sadaka ambayo haina baraka kwa sababu hujajua nyakati na majira. Sasa hivi vitu unaweza usielewe kwa sababu majira hujaelewa kwamba agano hili lilimwagiza nani na hili sasa linaniambia nini mimi natakiwa kutoa kwa namna gani. Sasa ukuhani ulishabadilika katika siku hizi za Agano Jipya. Biblia inasema walikuwa na ukuhani, si ndio? Walawi. Kwa kuwa walikuwa makuhani, walipewa mamlaka ya kuchukua fungu la kumi. Sasa hizi ukuhani umebadilika. Hebu tusome katika kitabu cha Ibrania. Ukuhani umekwisha kubadilika katika siku hizi za Agano Jipya. Ibrania sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 6. Ibrania sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 6. Manake ndio
Anasema vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Anasema yeye hakujitukuza baada ya kufanywa kuhani mkuu, maana amewekwa kwa mfano wa kuhani mkuu Melkizedeki, si ndio? Kwa sasa kama ukuhani ulihamia kwa Bwana wetu Yesu Kristo, basi inakuwaje sasa mtu akadai sehemu ya kumi iliyowahusu makuhani? Tunawezaje kutoa sasa sehemu ambayo tayari hii sehemu ya fungu la kumi ilikuwa inawahusu makuhani? Sasa Biblia inasema ukuhani alipofanywa kuwa kuhani, Yesu Kristo alifanywa kuwa kuhani, hakujivuna katika huo ukuhani, wala Anasema kwamba maana ilikuwa kwa mfano wa Melkizedeki. Kwa tunafahamu kwamba walioamriwa kupata fungu la kumi walikuwa makuhani ambao ni wana wa Lawi. Sasa Biblia inasema sasa ukuhani umekwisha kubadilika. Kama ukuhani umekwisha kubadilika, je, tutaendelea kutoa sehemu ya fungu la kumi kutoa kwa watumishi kama sehemu ya kumi? Maana ukuhani sasa umekuwa kwa Kristo, na yeye hakuingia walipoingia yeye mara moja, akaingia mbinguni. Kwa kama alikwisha kuingia mbinguni, ambapo wao walikuwa ni mfano wa mbinguni, waliingia duniani, mahala patakatifu pa duniani. Yeye Yesu kuhani mkuu alipouchukua ukuhani, anasema alifanywa kwa mfano wa Melkizedeki alipopata huo ukuhani. Maana yake tayari ukuhani kutoka kwa wana wa Lawi katika kipindi cha Agano Jipya ukawa umeisha. Ukuhani umebaki katika mkono wa Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba tuendelee kusoma tena kitabu cha Ibrania hiyo sura ya 6 mstari wa 20. Ibrania sura ya 6 mstari wa 20.
Anasema alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Alimoingia mkuu Bwana wetu Yesu Kristo amefanywa kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Kwa kumbe Yesu amechukua ukuhani ule ambao tulikuwa tayari ulikuwa kwa wana wa Lawi, kwa sababu wao walipewa waitende kazi, na wao walitoa wanyama kila walipoingia katika sehemu ile kila mwaka, ili kwa ajili ya sadaka, ili wawe na damu ya kuwasaidia katika kipindi hicho. Lakini sasa Bwana wetu Yesu Kristo amebeba ukuhani huo, akafa yeye kwa damu yake, akafuta kila makosa ya kila mtu ili amtafute yeye apate kumuona Mungu. Kwa hiyo kwa njia ya makuhani Israeli walipata msamaha, kwa sababu makuhani waliingia patakatifu ili kubeba shida za Waisraeli na kumweleza Mungu, alafu zikawa wakatakasika. Sasa leo Bwana wetu Yesu Kristo amechukua ule ukuhani ambao ndiye ameuchukua yeye, ambao wakuhani ndio waliopewa hiyo sehemu ya zaka na fungu la kumi. Sasa ukuhani umechukuliwa na Bwana wetu Yesu Kristo, na anasema ndiye kuhani mkuu. Maana aliyeingia mahali patakatifu alikuwa ni kuhani mkuu ambaye alitokea katika wana wa Lawi. Sasa endelea kusoma katika Ibrania sura ya 7, nisomee mstari wa 15. Sasa hapa ni parefu sana, lakini itakiwa ishie 28, lakini tutasomea tu mstari wa 15 na 16 tuone.
Anasema tena hayo tusemayo ni dhahiri sana zaidi, ikiwa ametokea kuhani mwingine mithili ya Melkizedeki, asiyekuwa kuhani kwa sheria ya amri iliyo ya jinsi ya mwili, bali kwa nguvu za uzima usio na ukomo.
Yeye hajawa kuhani kwa sheria ya jinsi ya mwili, bali kwa nguvu isiyokuwa kwa jinsi ya ukomo. Haina ukomo kabisa. Yaani sheria yake ya ukuhani haina ukomo. Lakini ukifika hadi mstari wa 28 ndio utaelewa ni story ndefu hapo kidogo. Sasa ukuhani huu amepewa Bwana wetu Yesu Kristo, ndio huwa anasema yeye ni kuhani ambao ukuhani wake hauna ukomo. Wale walipata ukomo kwa nini? Ukisoma hadi 28 ni kwa sababu wao walikuwa wanakufa. Asema mauti iliwazuiliwa kuishi muda mrefu kuwa makuhani mpaka milele. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo alipokufa, ukuhani wake alipokufa alifufuka. Kwa hiyo baada akasalia kuwa kuhani kwa sababu yeye hakuishia katika ardhi. Sasa ukuhani huu ndio uliosababisha watu walitoa fungu la kumi, ili kwa sababu hawa walitenda kazi kwa ajili ya kubeba shida ya Israeli, shida ya watu. Watu wanaweza kusema mbona Ibrahimu wakati amepigana vita ameshinda, wakati Lutu amepigwa kule alikutana na Melkizedeki akatoa fungu. Sasa kulikuwepo zaka ya ushindi wa vita. Kwa hiyo kulikuwepo zaka ya fungu hili la kumi, lakini kulikuwa zaka ya ushindi wa vita ambao unatoa sehemu kwa ajili ya ile mali uliyoteka nyara. Ndiyo Ibrahimu alitoa, hakutoa mali zake alizokuwa nazo. Biblia inasema akiwepo kule amepigana vita ameshinda, akiwa anarudi kutoka vitani ameteka nyara, ndipo akakutana na kuhani na mfalme Melkizedeki. Kuhani mkuu Melkizedeki. Alipokutana naye ndipo akatoa sehemu ya fungu iliyopatikana kutokana na mali ya vita, lakini hatuoni mahali popote alipotoa mali yake mwenyewe. Alitoa mali kwa sababu ile ilikuwa tunaita zaka ya ushindi wa vita, kwa ndiyo aliyoitoa. Sasa kwa hapa tunapoona kwamba ukuhani umekwisha kubadilika tayari, aliyouchukua ni Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa zaka tutapeleka wapi? Tupeleke kwa mchungaji? Tupeleke kwa askofu? Tupeleke kwa nani? Tayari ukuhani umekwisha kubadilika, ameuchukua Bwana wetu Yesu Kristo. Tutaendelea kutoa fungu la kumi kwa sababu ya kuwapa wachungaji au maaskofu, au tunatakiwa kwa sababu ile wanasema ni sadaka ya mtu fulani, yaani mtu anasema hii sadaka ni moja kwa moja ya mchungaji.
Yaani kana kwamba inafanya kazi ya ukuhani madhabahuni. Sasa ukuhani umekwisha kubadilika, umekuwa kwa Bwana Yesu ambaye ndiye aliyechukua ukuhani. Hebu naomba nisome tena Ibrania sura ya 9 mstari wa 11.
9
9:11.
9:11 anasema, lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu.
Lakini Kristo atakayekuja aliye kuhani mkuu, si kama mnanielewa? Tunaelewana ndugu zangu?
Ndio.
Anasema Kristo akija aliye kuhani mkuu ambaye hajafanya kwa mikono katika hema ya mikono ya wanadamu. Huyu ndiye kuhani tayari tumeona kwamba ukuhani, amesema Kristo atakayekuja aliye kuhani mkuu, kwa sababu tayari ukuhani umekuwepo kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini awali ukuhani ulikuwa kwa Walawi, na ndio maana watu walitoa sehemu ili Lawi asijishughulishe na shughuli yoyote, abaki kutenda kazi ya Mungu. Kwa leo tunaposema labda mchungaji amechukua nafasi ya kuhani, hapana. Aliyepewa kuhani katika njia ya Biblia ni Yesu Kristo. Asema Kristo aliye kuhani mkuu. Kwa tayari ukuhani haukuja kwa askofu wala tuseme kwa mchungaji. Hapana, ukuhani ulikuja kwa Yesu Kristo. Lakini anasema ninyi mlio wakuhani wadogo, sisi ni makuhani wadogo kwa sababu ya ile kuijua Injili, tumetembea pamoja naye, lakini sio wakuhani wakuu. Na aliyeingia pale ni yule aliyepewa ukuhani mkuu, ndiye aliyeingia patakatifu patakatifu, na huyu ndiye watu walimtolea, lakini na mtu aliyekuwa kabila la Lawi. Wale waliokuwepo Lawi wamekaa katika ofisi ya ukuhani. Kwa wale wakuhani walipopata, nao walitoa sehemu kwa ndugu zao tena, wale ambao hawana ukuhani. Kwa nao walitoa sehemu wakawapa, kwa sababu wao hawakupata, hawapo katika ule ukuhani. Wale waliochaguliwa katika ukuhani walipopewa sehemu ya 10 ya taifa lote Israeli ya watu waliotoa kwa ajili ya makuhani, basi na wao makuhani walitoa wakawapa wale ambao ndugu zao Walawi hawana ukuhani, yani hawajachaguliwa kuwepo kuingia patakatifu patakatifu kwa ajili ya Bwana. Sasa tunapoona kwamba kumbe ukuhani umekwisha kubadilika kutoka kwa Lawi ukaja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kuhani mkuu ndiye aliyeingia. Yeye hakuingia mahali pa duniani, akaingia mbinguni palipokuwa penyewe, kwa sababu Agano la Kale lilikuwa kivuli cha mambo yajayo. Sasa Yesu anatimiza kutoka kwa kivuli na kuwa kitu halisi. Yeye anakwenda kuingia mahali patakatifu kule mbinguni, sio duniani. Kwa hiyo kama ukuhani umekwisha kubadilika, je, tuendelee kubaki katika sehemu ya kutoa zaka na fungu la kumi? Na kama zaka na fungu la kumi lilikuwa kwa ajili ya ni sheria waliopewa Israeli kwa ajili ya makuhani waliotoka katika familia ya wana wa Lawi, kwa sababu Lawi alikuwa ni mtoto wa Yakobo. Lawi alikuwa ni mtoto wa Yakobo ambaye familia yake ndiyo iliyochaguliwa kusimama katika ukuhani. Kwa sasa kama ukuhani ulihama kutoka kwao ukaja kwa Kristo ambaye yeye akaingia mahali pale mbinguni, je, fungu la kumi tutampa nani? Kwa hiyo kama ukuhani umekwisha kubadilika, hakuna shaka sheria nayo ya fungu la kumi au zaka kubadilika. Bwana asifiwe. Kama ukuhani umebadilika, basi hakuna shaka nayo sheria ya fungu la kumi na zaka kubadilika. Ibrania sura ya 7 mstari wa 12. Kama ukuhani umebadilika, hapana shaka nayo sheria ya fungu la kumi kubadilika, kwa sababu fungu la kumi ilikuwa kwa ajili ya makuhani. Hasa kama ukuhani umebadilika, basi hakuna shaka kwamba fungu la kumi nayo sheria ya fungu la kumi ikabadilika. Ibrania sura ya 7:12.
Anasema, maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike.
Maana kama ukuhani ule umebadilika, hapana budi nayo sheria ifanye nini? Kwa hiyo hakuna haja ya kuendelea kupeana bahasha za kwamba ukienda kuzunguka huko basi ukapata sehemu ya kumi ya salio yako basi tuwekee kwenye bahasha hii, au ukifika hapo kanisani kwamba tuanze kukugawia bahasha. Haitakuwa hivyo. Kwa sababu gani? Kama ukuhani umebadilika, katika Ibrania 7:12 anasema haina haja sheria nayo kufanya nini? Kubadilika. Kwa sheria ya fungu la kumi inatakiwa ibadilike kwa sababu ukuhani umefanya nini? Umebadilika.
Kwa sasa wanaoendelea kufanya hivyo, tunakuta kwamba wanaishi kwenye sheria ya agano lile, maana yake hawajatumia neno kwa usahihi. Ili neno litumike kwa usahihi, maana yake kila agano litumike kwa sawasawa na agano halisi. Kwa sheria ya fungu la kumi ilikuwa katika agano lile, lakini katika agano jipya hatujaambiwa kwenye sheria ya fungu la kumi. Kwa sababu tunaona kwamba ukuhani umekwisha kubadilika. Biblia inasema hapana shaka na sheria nayo ya fungu la kumi ifanye nini? Kwa kama ukuhani umebadilika, hatuwezi kubaki na fungu la kumi, lakini ukuhani uko kwa mtu mwingine. Sasa je, tutaendelea kutoa fungu la kumi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa lazima uangalie sasa, unapoishi kwenye hiyo sheria unaweza ukajikuta bado unaishi kwenye sheria ya agano la kale ambayo hatuitumii leo. Kwa hiyo sawa na mtu kuchukua sheria ya Tanzania akaenda kuitumia Marekani. Kwa hiyo ukitumia sheria hiyo kule utafungwa, kwa sababu haiendani, inaweza ikawa tofauti, vikaendana vitu vichache, lakini vingine ukafungwa kwa sababu utakosea. Kwa kila mtu sawasawa, sheria ya Israeli ukaitumia leo, maana yake kwamba unaishi kipindi cha agano lile. Yaani wewe ni mtu unayeishi kwenye kipindi kile, japo upo kipindi hichi, lakini roho na nafsi na mwili, kila kitu kinaishi kipindi cha miaka kadhaa iliyopita ya nyuma. Kwa hiyo unaishi kwenye agano lile, maana yake wewe mwili, nafsi, roho unaishi kipindi kile. Kwa ndio maana unatoa fungu la kumi ukiendelea kuwapa makuhani ambao ukuhani umekwisha kubadilika. Wakati Ibrania 7:12 inatuambia ikiwa ukuhani umebadilika, hapana shaka na sheria nayo kufanya nini? Kubadilika. Kwa hiyo kama utabaki kusimama kwenye sehemu ya kumi kwamba mimi nikipata laki basi nitatoa 10,000 basi, au nitatoa, manake sheria tunasema manake ina kiwango umepangiwa kabisa, utatoa 10,000 kwa laki, kwa 10,000 utatoa 1,000. Hiyo ni sheria ambayo ya agano la kale. Kwa mtu anayeishi kipindi kile ndio ataendelea kugawa watu bahasha ya sehemu ya fungu la kumi. Lakini anayeishi kipindi cha agano hili, nitaleta majibu yake, yeye anafanya kitu gani? Basi hivyo zaka ilikuwa ni sheria ya waliopewa. Kwa nini hii ilikuwa ni sheria waliopewa? Kwa nini ni sheria? Kwa sababu ilipanga kiwango maalum kwa kutoa, asizidishe wala asipunguze. Sheria ya fungu la kumi, ukipata laki ukatoa 10,500, hiyo sio fungu la kumi, limeharibika. Lakini ukitoa 9,500, hiyo sio fungu la kumi, limeharibika. Hiyo ndio ilikuwa sheria ya fungu la nini? La kumi. Sasa lakini ukitoa 10,000 kwenye laki, basi umetimiza sehemu ya nini? Ya kumi ya Mungu. Kwa sasa hii ilikuwa ni sheria kwa sababu yenyewe ilikuwa imepangwa kiwango maalum kutokana na pesa utakayopata. Kwa sheria mpya sasa, je, baada ya ukuhani huu ambao Biblia inasema Yesu Kristo ndiye mjumbe wa agano jipya. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu kuhani katika Ibrania anasema yeye ndio mjumbe wa agano jipya, ambaye sasa ndiye ukuhani umekuja kwake. Yule aliyekwisha kupokea ukuhani, Biblia inasema ndiye mjumbe sasa wa agano jipya. Sasa amepokea ukuhani alafu ndiye mjumbe. Wataalamu kusema mjumbe wanafahamu ni mtu aliyetumwa kuleta habari fulani, si ndio? Sasa huyu kuhani mkuu ni mjumbe ambaye ni Yesu Kristo, amekuwa Biblia inasema katika Ibrania kwamba amekuwa ni mjumbe wa agano jipya. Sasa sheria ya mpya sasa iliyotokana na mabadiliko ya ukuhani ya kutoa kwenye sehemu ya kutoa, mabadiliko ya kuja ya Bwana wetu Yesu ya Kristo kuwa kuhani, sheria ya kutoa ilivyokuwa sasa inasema katika Korinto wa pili sura 9 na mstari wa 7. Korinto wa pili. Sasa agano la kale sheria yake iliweka utaratibu wa fungu la kumi au zaka, lakini ukuhani ambao Yesu Kristo ameuchukua na Biblia ikamuita ndiye mjumbe wa agano jipya. Wakati agano la kale mjumbe alikuwa ni Musa, ndiye mjumbe wa agano la kale, lakini agano jipya mjumbe ni nani? Ni Yesu Kristo. Sasa huyu mjumbe katika kitabu cha Agano Jipya kinasemaje kuhusu kutoa? Wakorinto wa pili sura ya 9 na mstari wa 7.
Nasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Ndiyo.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba. Na Mungu anapenda mtu atoaye kwa moyo wa ukarimu, lakini si kwa lazima. Si unanielewa? Si kwa nini? Si kwa nini? Ila Biblia inasema Mungu humpenda mtu atoaye kwa moyo wa ukunjufu, manake moyo wa uhuru. Sasa anasema manake mtu anatoa kulingana na kiwango ambacho amepata. Manake kwa moyo wa ukunjufu, moyo uliokuwa umemwamini Kristo, unapotoa sadaka kulingana na alichopata, anasema kwamba, ngoja nipasome tena katika kitabu cha Wakorintho sura ya 9 na mstari ule wa nianzie wa 6 ili nieleweke vizuri. Nianzie mstari wa 6, anasema mstari wa 6 anasema, lakini nasema hayo kwa kutoa idhini yangu, si kwa amri, ila nipenda. Nasoma na Korinto wa pili, nimesoma wa kwanza. Korinto wa pili sura ya 7 na mstari kuanzia wa 6 anasema, kuanzia wa 6 anasema, lakini Mungu mwenye kuwafariji wanyonge alitufariji kwa kuja kwake Tito, wala si kwa kuja, niko tisa, sio saba, tisa mstari wa 6. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni. Kwa sheria hii inasema kila mtu atoe kama alivyokusudia moyoni mwake. Lakini sheria ile ilisema ukipata laki usikusudie kutoa 12,000, kusudia kutoa 10,000. Hakukuwa na kusudi, ilikuwa ni sheria utoe 10,000. Lakini hii inasema kila mtu atoe kama alivyokusudia moyoni mwake. Kwa wewe unakusudia nini kwa Mungu? Kwa sadaka hii ya Agano Jipya inataka tutoe kwamba tulivyokusudia, yaani umepanga kutoa nini kwa Mungu. Lakini anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Lakini mstari wa 8 baraka zake ziko hapa, anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Anaweza kuwajaza neema, baraka, neema, bahati za kila namna, kama utatoa kama ulivyokusudia moyoni mwako kwamba Mungu wa thamani, nimepata laki nitatoa 20 kwa sababu Bwana ni mkuu kuliko mimi, nitatoa 20,000. Kwa hiyo haizuilii, haijapanga kiasi. Kwa kumbe sheria ya Agano Jipya haijapanga nini? Kiasi. Na ndio maana wakati Yesu amekusanyika pale, alipomwona yule mama ametoa ile sehemu, hakusema mbona hujatoa fungu la 10? Mbona umetoa yote senti? Akasema ametoa kuliko wote. Wengine wametoa ziada. Kwa nini nataka nikwambie, nasema hivi, sheria hii inasema kila mtu atoe kama alivyokusudia. Maana yake alivyompa thamani Mungu maishani mwake ndivyo anaweza kutoa kiwango. Haijalishi umepata lako ukatoa 50,000, haijalishi umepata 50,000 ukatoa yote, haijalishi.